Ingia, naomba tusimame. Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga. Chama chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. O chama chama chajenga nchi. Chama chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi we chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. O chama chama chajenga nchi. CCM oye! Ndugu wajumbe, ninaomba tukae. Kisinga kwa mmoja wao ninaomba wasimame. Naomba kata ya Kihorogota wasimame. Naomba kata ya Malenga Makali wasimame. Naomba kata ya Nyang'oro wasimame. Naomba kata ya Izazi wasimame. Naomba kata ya Ilolo Mpya wasimame. Naomba kata ya Mlowa wasimame. Naomba kata ya Idodi wasimame. Naomba kata ya Mahuninga wasimame. CCM oye! Ukumbi wetu huu tunao wageni waalikwa ambao wamekuja kushuhudia mkutano huu. Ninaomba wote kwa ujumla wao wasimame wapunge mikono. Lakini vyombo mbalimbali ninaomba wasimame wapunge mikono. Tunao viongozi wa madhehebu ya dini kwa ujumla wao ninaomba wasimame wapunge mikono. Pia tunao wajumbe wa kamati ya siasa, ninaomba. Tunaye katibu tawala wa wilaya yuko miongoni mwetu hapa mbele, ninaomba kwa ujumla wao mikono muwaone. Ninaomba wagombea msimame mpunge mikono. Ninaitwa Tadei Israel Kafuko, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba kwa nafasi hii sasa nimrudishie katibu ili tuweze kuendelea.
Mbona mwitikii? Leo ni siku nzuri ya kutafuta mwakilishi. CCM oye! Uchaguzi oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe, naomba nitoe maelezo yafuatayo. La kwanza, niombe kutangaza kwamba wajumbe wanaotakiwa katika mkutano huu ni 534. Wanaotoka kwenye kata kule wanapaswa wawe 522. Kuna watu wengine hawaishi kwenye kata zile, lakini kutokana na nafasi zao ni wajumbe, nikiwemo na mimi mwenyewe, wajumbe wa secretariat, wajumbe wa mikutano mikuu ya taifa, wajumbe wa halmashauri kuu ya mkoa wanaotoka kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo idadi kamili inakuwa ni 534. Waliohudhuria mpaka sasa ni 491. Kwa hiyo mkutano wetu ni halali zaidi ya nusu. Ambao hawajahudhuria ni 43. Sasa tuna kazi moja ya uchaguzi, ndugu zangu, na nisingependa tuchukue muda mrefu. Tumejipanga vizuri. Ninavyozungumza sasa hivi na nyie, chakula tayari kishaiva cha mchana kiko tayari, tunaandaa tu utaratibu wa kukileta. Kwa hiyo zoezi hili kama tutalifanya vizuri, Ifikapo saa 8 au saa 9 tutakuwa tumeshamaliza uchaguzi. Kwa hiyo kama tutakuita kata kwa kata, na bahati nzuri wote mmo humu na mna vitambulisho vyenu, hatuhitaji tena ya kusema wewe ni nani, wewe ni nani, kwa sababu wote tulipokuwa pale mlangoni tumeingia kwa vitambulisho vyetu. Uongo kweli? Asiyekuwa na kitambulisho uliyekaa naye anyoshe mkono. Kwa hiyo wote tuna vitambulisho. Kwa hiyo zoezi hili ni la haraka tu. Tumeelewana wapendwa wangu? Baada ya maelezo hayo, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti atufungulie mkutano wetu.
Jimbo la Isimani oye! Wagombea wetu oye! Hapo vipi? Katibu wamepangwa na mkoa, niwakaribishe katika kikao hiki, lakini niwakaribishe wakuu wa madhehebu. Tunaye shehe, tunaye padre. Mara baada ya kufungua, wao wataomba dua ili haya tutakayoyafanya yaongozwe kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Lakini washukuru waandishi wa habari, uwepo wao maana yake na sisi habari zetu zinaruka. Lakini niwashukuru kwa dhati kabisa kamati ya siasa. Kamati ya siasa wamefanya kazi kubwa toka shughuli hizi zilipotangazwa, wameendelea na vikao. Lakini washukuru secretariat, wamefanya kazi nzuri sana, maandalizi yote, utaratibu wote, na mkutano umefanikiwa. Naomba tuwapigie makofi secretariat. Lakini nitakuwa nakosa fadhila au utovu wa nidhamu nisipowashukuru nyinyi. Mkutano huu kwa asilimia kama 75, na hii haijawahi kutokea, mliofanikisha ni nyinyi. Tuliogopa kuwaomba baadhi ya wadau, lakini nyinyi mkachanga. Watu wamechanga mazao kwa maana ya mchele, mahindi, mbuzi, ng'ombe, maharage, nyanya, vitunguu, viazi. Jamani, jipigieni makofi. Katibu hapa ananikumbusha, anasema na pilipili. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mmefanikisha na hii haijawahi kutokea. Mmefanikisha vizuri mkutano huu. Lakini kwa kusimama hapa, kwa sababu nitakuwa nimeshafungua mkutano, nimshukuru sana mneki wetu Salim Asas. Amefanya kazi kubwa na yeye ameshirikiana muda wote, alikuwa anakimbia hapa na hapa kuona nini kinaendelea. Kwa hiyo tunamshukuru sana mneki wetu wa mkoa, na naomba salamu zimfikie. Kwa kweli tunaye na mjumbe wa mkutano mkuu ndugu yetu Arif, naye ameshiriki sana katika maandalizi haya, naomba tumpigie makofi. Ndugu zangu, miaka 5 imepita, tunaanza miaka 5 mingine. Miaka 5 tunataka tumpate mtu ambaye atachukua changamoto zetu na kuziwasilisha mahala husika. Kwa hiyo naomba tuwe makini. Wagombea hawa sisi tumeshawaona, nyinyi itakuwa mara yenu ya kwanza kuwaona, lakini wagombea hawa wote ni wazuri, wapigieni makofi. Sasa nyinyi mtaamua lipi ni lipi, lakini usitumie jambo la kuambiwa. Tumia halmashauri ya kichwa chako. Tumia halmashauri ya kichwa chako. Tunakwenda kuchagua kiongozi ambaye atabeba changamoto zetu na kuzipeleka mahala husika. Kwa hiyo niwaombe, Hapa mnatakiwa mfanye utaratibu mzuri, na bahati nzuri tumewaita na mashehe na mapadre, hawa nao wataomba ili Roho Mtakatifu atuangaze tupate kiongozi. Baada ya kusema hayo, kwa sababu mkutano huu una ajenda moja na kwa idhini ya mwenyekiti tunaweza kuwa na ajenda ya pili, na mimi naongeza ajenda ya pili. Ajenda ya pili itakuwa kwenda kula chakula. Hiyo ndio ajenda ya pili. Baada ya kusema hayo, kikao nimekifungua. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ndugu mwenyekiti, nikushukuru kwa nasaha zako nzuri ambazo kwa kweli kimsingi umewaeleza wapiga kura wetu. Na kwenye chama chetu hiki kina uzoefu mkubwa wa kupiga kura. Kwa hiyo sina mashaka uchaguzi wetu huu, ninaamini hakuna hata kura moja itakayoharibika, kwa sababu wote ninaamini tunajua kusoma na kuandika. Lakini pili, ninaamini tutatumia haki yetu ya kidemokrasia kuchagua mbunge au wawakilishi wetu.
Iringa, kijiji cha Ibangwa. Nimekulia Isimani, nimesoma Isimani. Ukitaka kunijua zaidi ni Mwamfilinge, Msilimato, Mnyamganga, Mgoli Finyongo, Ifinyonge ali mulugu muneko. CCM oye! Ndugu zanguni, mkitaka kunijua zaidi mimi ni mwana CCM mtiifu, wazazi wangu ni CCM, majirani zangu ni CCM, viongozi wangu ni CCM, mliopo hapa leo kuanzia ngazi ya tawi, wilaya, mkoa mpaka taifa, CCM oye! Ndugu zanguni, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi, wilaya, mkoa, elimu yangu mimi shule ya msingi nimesomea shule ya msingi Isimani. Elimu ya sekondari nilianza Isimani Sekondari, baadaye nikaenda Karatu High School kwa elimu ya A level, baadaye nikaenda kusoma asta shahada ya walimu chuo cha walimu Monduli, hatimaye nikasoma shahada yangu ya kwanza ya awali katika chuo cha kilimo Sokoine Morogoro. Baada ya hapo nikasoma shahada yangu ya pili, shahada ya uzamili katika chuo kikuu cha Nelson Mandela African Institute of Science and Technology kilichopo Arusha. Ndugu wajumbe wa mkutano huu, nimesimama mbele yenu ili kuomba ridhaa yenu ya kunituma niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu mkuu wa wabunge na rais kwa mwaka 2020. Naomba ridhaa yenu niweze kupeperusha bendera kuwawakilisha nyie kupitia jimbo la Isimani katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazungu watukufu,
Zimebaki sekunde.
Ndugu wajumbe, ninaomba kura zenu. Sisi tumelelewa, unapoona mzee ana mzigo mkubwa kichwani, kawaida yetu ni kumpokea mzee. Akisema mzee naweza kuufikisha, huwa tunarudi nyuma kumsaidia mzee aweze kufikisha.
Mimi naitwa ndugu Adestino Mwinge, mwenyeji wa Itunundu, kijiji cha Mbuyuni. Leo hii ninayo fursa kusimama mbele yenu kuomba nafasi ya kupeperusha bendera ya CCM katika jimbo la Isimani. Kwa elimu, nina elimu ya chuo kikuu, lakini leo nimesimama hapa kwa ajili ya kuomba ridhaa kwenu, kwa sababu wana Isimani tuna mambo ya kufanya. Hakuna asiyejua leo hii Mheshimiwa Rais John Magufuli kazi kubwa anayoifanya katika nchi yetu. Mimi kama Mtanzania ninayetokea jimbo la Isimani nimeona nina kila sababu ya kuja kuomba ridhaa hii Ili ikiwezekana, mkipenda, mwaka 2025 niwe sehemu ya watu ambao wamemsaidia Magufuli kufanya kazi kubwa katika eneo letu la Isimani. Kuna mambo ya msingi wana Isimani tunahitaji tuyasukume mbele. Mimi leo hii nimesimama kwenu kuomba kwamba kwa sababu tunayajua mambo ya kwetu, tunajua matatizo ya kwetu, tunahitaji kuyasukuma kwa pamoja. Mimi naomba mnipe nafasi nikayakimbize kwa Mheshimiwa Rais, atupe nafasi na sisi tupate maendeleo kama wanapata maeneo mengine. Sisi watu wa Isimani tuna matatizo mengi, tuna changamoto za kutosha, pamoja na mambo ambayo tumeshafanya kwetu huko chini, lakini bado kuna vitu vinahitaji nguvu yetu ili tuendelee kusonga mbele zaidi.
Katika jimbo la Isimani, yafuatayo ni mambo ambayo nimedhamiria endapo mtanipa ridhaa nyinyi wajumbe naweza kuyatekeleza. Swala la kwanza, kuimarisha ulinzi na usalama wa raia pamoja na mali zao. Hapa naangazia zaidi swala la uvamizi wa tembo. Haiwezekani sisi binadamu ambao tuna akili timamu tuzidiwe na tembo. Tembo wamekuwa ni janga kubwa katika jimbo la Isimani. Nilishawahi kushauri siku moja, mheshimiwa alikuwa kwenye ziara, mheshimiwa aliyemaliza muda wake aliwahi kushauri hilo swala, niliwahi kulishauri, lakini ninaona kwamba bado halijatekelezwa. Nitawezaje kuweza kuzuia swala la tembo? Tutajenga fence kuzunguka Ruaha National Park. Inawezekana kujenga, naomba tusikilizane.
Wajumbe, tulinde kikao.
Inawezekana kujenga fence kuzunguka Ruaha National Park ili kuzuia tembo wasiingie kula mazao ya wananchi.
Tulinde kikao.
Hilo ni moja. Swala la pili, kuleta mapinduzi ya kijani, Green Revolution tunaita. Haiwezekani mpaka sasa hivi kwa karne ya sasa hivi bado tunategemea kilimo cha kutegemea mvua. Ndugu zangu wana Isimani, tuna vyanzo vingi vya maji katika jimbo la Isimani. Tuna mto Ruaha, tuna maporomoko, tuna milima. Kwa nini tusitumie uwezo wetu ambao aliotupa Mwenyezi Mungu?
Mgombea una dakika moja.
Asante. Ingine, ujenzi wa barabara. Natambua kuna barabara nyingi sana ambazo kwamba ni mbovu katika jimbo la Isimani. Swala nyingine, kama mtanipa ridhaa kwenda bungeni, nitamshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania apunguze mishahara ya wabunge pamoja na marupurupu yao. Haiwezekani nyinyi hapa hamna kipato, wengi wetu hapa hatuna kipato, lakini mbunge kwa mwezi pamoja na marupurupu yake anapata zaidi ya milioni 10. Hiki ni kitu ambacho hakiwezekaniki.
Sifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Poleni na safari. Kwa majina naitwa Mwalimu Grace Edward Kalinga, mwenyeji wa kata ya Kisinga, kijiji cha Matembo. Kwa elimu yangu nina digrii 2.
CCM oye! Mnogege kantu. Sasa kwanza niwapeni salamu. Leo asubuhi mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi amenitakia heri, lakini akasema na nyinyi niwasalimie. Hakuenda sana. Lakini nataka niwape taarifa nyingine, sijui wamesema nini wenzangu, lakini mjue kwamba kwa heshima ya Isimani ambaye nimeanza nayo tangu mwanzo mlionikabidhi mpaka leo, Mheshimiwa Magufuli ameendeleza heshima hiyo. Mimi ingawa ubunge umekwisha, lakini ndio mwakilishi pekee wa serikali katika mkoa huu. Kwa hiyo mimi bado ni mwakilishi wenu, sindisuka ndinao tayari. Maana mimi bado ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi mpaka mwezi wa 11 baada ya uchaguzi. Kwa hiyo nikitaka kuja kwenu hamtanifukuza. Labda mninyime leo, lakini bado mheshimiwa mwenyekiti ameniamini tupo. Kwa hiyo mwenyekiti msimamizi lazima uelewe tofauti yangu na wagombea wenzangu, maana mimi na wajibu wa kuwaeleza hapa. Tulikuwa hapa kwenye mkutano kama huu wa mafanikio mwaka jana. Ingefaa zaidi niwaambie tangu mwaka jana mpaka leo Mheshimiwa Magufuli ametufanyia nini. Tumeendelea sana katika jimbo letu. Sasa tuna umeme katika vijiji vyote, na hivi sasa Mheshimiwa Magufuli ameagiza kuanzia mwezi wa 8 Vitongoji vyote ambavyo havikuingiziwa umeme vianze kuingizia umeme. Nataka kuambia vitongoji vyote vya jimbo la Isimani vimeingia kwenye awamu hii, kwa sababu umeme umefika kwenye vijiji tu. Vijiji vitatu vilivyobaki, Isaka na kule kwa kata Mboliboli kuna kijiji kimoja vile vile, rafiki zangu wale umeme utakuja. Lakini kwa upande wa Isimani tulikuwa na donda kubwa. Mjue mimi kama alivyosema Mheshimiwa Magufuli, mlimsikia juzi anavyorudisha fomu. Alisema, alikuwa anasema, anamwambia mzee Pinda pale kwamba ndani ya serikali tuliobaki wazee ni mimi na Lukuvi. Mlimsikia siku ile, kama mlikuwa na TV mlimsikia. Kwa hiyo jitihada za kero zangu anazijua. Nataka kuahidi watu wa Isimani, Mheshimiwa Magufuli ameshaleta pesa na mradi wa maji kupeleka Isimani hii ya juu umeshaanza.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Iringa, ndugu katibu wa mkoa Chama cha Mapinduzi, ndugu katibu wilaya ya Iringa Chama cha Mapinduzi, ndugu mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Iringa, sekretarieti, wajumbe wa kamati ya siasa, ndugu wagombea na ndugu wanamkutano wote, habari za mchana. Naomba nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kwanza kuwashukuruni na kuwapongeza nyote kwa ushiriki wenu katika mkutano huu muhimu wa uchaguzi wa mwakilishi wa wananchi kwa maana ya jimbo la Isimani kwa utulivu mliokuwa nao kwa kipindi chote. Naomba mpigie makofi. Kwa kweli nimefurahi sana, sijapata changamoto, na ndio maana ni muda wote nimekuwa nimekaa tu, kwa sababu watu wote mmekuwa waelewa. Lakini la msingi hapa nitaka niombe kusema, kazi yoyote mwisho wa siku huwa inakuwa na matokeo, na tulichokuwa tunafanya toka hapa asubuhi mpaka sasa kimetoa matokeo ambayo inatakiwa tujulishwe hapa. Lakini kidogo nimestuka kwa matokeo, hasa unapokuwa na watu wengi, pamoja na kwamba anasema huwa lazima kuna mambo huweza kuharibika. Sasa pamoja na kupendeza kote mlivyo mnavyong'ara na ukumbi ulivyo, bado kumekuwa na kura zilizoharibika ambazo hazipungui 10. Hii sasa inakuwa kwa kidogo, kwa kiasi fulani inapunguza haiba yetu kwamba kunakuwa na kura 10 zimeharibika. Inaharibikaje kura kwa watu ambao mnang'ara huo katika ukumbi mzuri kama huu? Naomba hili kwa wale ambao wamefanya, basi pengine iwe ni mara ya mwisho, lisirudiwe tena. Baada ya kusema hayo, naomba muwapongeze kwanza wagombea wote kwa ushiriki wao kikamilifu. Baada ya kuwapongeza washiriki wote, sasa naomba nichukue nafasi hii kutoa matokeo yote kwa ujumla kama ifuatavyo. Ndugu Emmanuel Kushoka hajapata kura hata moja. Naona pengine kutumia neno sifuri linakuwa gumu, niseme tu hajapata kura hata moja. Lakini vile vile ndugu Leonard Gange naye hajapata kura hata moja. Tatu, ndugu Lupiana Chengula naye hajapata kura hata moja. Wanne, ndugu Abdulkadir Kadir Mfilinge amepata kura 4. Na watano, ndugu Grace Kalinga amepata kura 4. Anayefuata ni Adestino Mwilinge amepata kura 5. Na Msafiri Kidunye amepata kura 5. Sebastian Yoyo amepata kura 16. Na mwisho ndugu William Vangimembe Lukuvi amepata kura 453. Kura kama zingekuwa zote watu wote wamehudhuria ilitakiwa iwe 535, lakini kuna baadhi ya wapiga kura 40 na kitu hawakufika, hivyo wakahudhuria watu 497, na katika hizo kura zilizoharibika zikawa 10 na kura halali 487. Hivyo kwa mamlaka hapo, pamoja na kwamba kuna michakato mingi inaendelea katika level hii, nachukua nafasi hii kumtangaza Mheshimiwa Vangimembe Lukuvi kuwa ndiye mshindi katika tukio la leo.
Haya, naomba turudi kwenye maeneo yetu.
Mimi kwa majina naitwa zoezi kuendeshwa kwa uwazi na uhaki. Kwa hiyo mimi nipende pia kusema kwamba nampongeza Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi kwa kuweza kupata ushindi wa kishindo. Kwa hiyo nasema kwamba tutaungana nawe katika kampeni na tukuunga mkono. Niombe tuna wagombea wenzangu kwamba tuungane naye katika kampeni ili tuweze kulinyakua jimbo la Isimani, tuendelee kulitawala. Na pia naamini na nyinyi ni viongozi, twendeni tukaanze kampeni za chini chini toka kwa sasa hivi, tumuunge mkono mwenzetu William Vangimembe Lukuvi. Asanteni sana mheshimiwa.
CCM oye! Kwa majina naitwa Msafiri Kidunye. Mimi pia napenda kuwashukuru ninyi nyote kwa namna mlivyokuja na kwa zoezi zima namna lilivyoenda kidemokrasia. Nampongeza Mheshimiwa William Lukuvi kwa ushindi wa kishindo aliyoupata. Bado tuko pamoja sisi wote. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu wajumbe, awali ya yote niwashukuru kwa namna ambavyo zoezi hili limekwenda kwa weledi. Jambo la msingi ni kwamba hatua moja tumeshaipiga, bado tuna hatua ya pili. Kwa hiyo tusibweteke kwenye hili, tujipange kwenye hatua ya pili. CCM oye! Nampongeza Mheshimiwa Lukuvi.
Asante. Anayefuata.
CCM oye! Mimi ni shukuru kwanza meza kuu kwa utaratibu mzima ambao umetumika. Kwangu mimi nimeridhika. Kwanza niwashukuru pia wapiga kura wote, ni maamuzi na tulichokuwa tunakifanya ni kutafuta nani atawakilisha Chama cha Mapinduzi. Tumempata Mheshimiwa William Lukuvi, huyu ndiye atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hatuhitaji kuweka makundi. Kama tulivyokuja, basi tumuunge mkono mwenzetu aliyepo mbele ili tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinachukua tena jimbo hili, tusije tukafika mahali tukagombana alafu Chama cha Mapinduzi kikaanguka. Kikianguka Chama cha Mapinduzi, hajaanguka kiyote, tumeanguka sisi wote. Kwa hiyo naomba tuungane. Niwashukuru sana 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 kwa kura zenu. Siwezi kusema chochote, lakini na imani upendo bado upo. Asante Mheshimiwa Lukuvi, hongera sana.
Asante.
Labda wasiofahamu, mimi niwaambie ukweli kwamba sisi, mimi nimenyonya kwao. Mimi na Mheshimiwa Lukuvi ni mtu na familia moja. Kwa hiyo siasa inabaki pale pale, lakini huyu ni mjomba wangu na undugu uko pale pale. Na ndio maana kama mlikuwa mnaona nikija huko kupiga kampeni, nilikuwa nawaambia siwezi kumtukana Mheshimiwa Lukuvi wala kumkashifu, kwa sababu licha ya kwamba umri, lakini ni mjomba wangu. Mheshimiwa, karibu sana na hongera.
Asante sana.
Asante.
Haya, anayefuata
CCM oye!
punguze dakika kidogo, muda wa rafiki.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kimsingi kwanza ni mshukuru mwenyekiti Na timu yako kwa uratibu wa hili zoezi kwa hatua ambayo imefikia. Lakini pili ni washukuru wapiga kura. Sisi tulikuja na mawazo mbadala tukihisi mzee wetu bwana, umri wake na muda aliotumikia kama vile unatosha, huu mzigo tumpokee, ndio maadili yetu sisi Wahehe. Lakini wapiga kura mkasema no, ngoja huu mzigo mpaka ufike. Hongera sana mzee Lukuvi. CCM oye! Kimsingi nikupongeze sana mheshimiwa, unayoyafanya sio tu jimbo linafahamu, pia taifa linafahamu. Asante sana kwa kutuwakilisha vyema. Tuko pamoja sana.
CCM oye! Tunashukuru kwa kutupigia kura, kwa maamuzi mliofanya. Tunajua baba yetu Lukuvi anachokifanya. Lazima wanawake tulete changamoto. Safari nyingine wanawake tujitokeze, sawa? Kama watiania wagombea, tutaungana na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo kama leo baba yetu Mheshimiwa Lukuvi alivyochukua, tuchukue pia jimbo la Isimani. Tunaomba tuanze kampeni, changamoto bado ipo, upinzani wapo. Tunaomba wanaisimani, tumepata pa ushindi wa baba yetu mzuri sana, tunategemea tutaungana naye na nyinyi tunaamini mnaweza, tufanye basi ili tuchukue ushindi wa kishindo katika jimbo letu la Isimani. Asanteni, hongera baba.
Sana. Anayefuata.
CCM oye! CCM safi! Mimi kwa majina naitwa Lupiana Chengula. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sio kwamba sijapata kula. Sifuri nao ni namba.
Safi sana. Safi sana.
CCM juu. Sifuri nao ni namba. Hasi sio namba. Kwa hiyo na mimi nimepata kula sifuri. Ndugu wajumbe, awali ya yote napenda kutumia nafasi hii kwa shukrani sana kwa namna ambavyo zoezi limeweza kwenda.
Hongera sana.
Mmetupigia kula, tunafahamu Mheshimiwa Lukuvi wakati analichukua hili jimbo, mimi nilikuwa darasa la 5 mwaka 95. Lakini mzee wetu kwa kweli amefanya mengi ndani ya jimbo. Lakini na tunaamini kwamba mwenyewe ametunongoneza hapa kwamba yeye wakati Magufuli anataka aondoke naye. Katunongoneza. Na sisi tukamwambia si vijana wako tulihisi. Tunajua haondoki. Na ndio maana katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imemwekea yeye hana mpaka. Lakini lengo na madhumuni ni kwamba hata yeye mzee wetu tunaamini ni mzee wetu anatulea na anafanya mengi ndani ya jimbo. Tuko pamoja mzee Lukuvi, tutakusapoti ukihitaji nguvu yetu vijana, hasa kwenye kampeni sisi tupo. Tuko tayari kuchukua likizo, tumekunong'oneza nje. Tuko tayari kuchukua likizo ule mwezi tufanye kampeni ili tuweze kutetea jimbo letu. Wana sisi niombe kitu kimoja. Wakati tunapita huko tulikuwa tunasikia maneno. Mimi ni mtu wa wazi. Kuna watu walikuwa wanasema angalieni msije mkampa upande wa pili. Wana CCM, naomba tulibebe jimbo hili. Hapa mliokuja mpo wengi sana. Kila mmoja hapa akihakikisha watu 10 ndani ya kaya anakwenda kuzungumza nao na tumpe huyu mzee kula. Kwa kweli naamini jimbo hili tutalichukua. CCM oye! CCM juu! Mzee hongera sana.
Nakushukuru. Baada ya maelezo mazuri, sasa Mheshimiwa Lukuvi na wewe unapewa nafasi.
CCM oye! Isimani hoye! Mheshimiwa Mwenyekiti na msimamizi wa uchaguzi, leo nina furaha zaidi kuliko furaha zote tangu 95. Mwaka 2015 mlipokuwa mnapiga kura kule kwenye matawi sikuwepo. Lakini hii nyinyi wenyewe mnaona kwamba kwa kweli hii ni njema sana kwenu na kwangu. Kwa hiyo nawashukuruni sana ndugu zanguni wa Isimani, maana mimi sasa nimekuwa mwanafamilia. Najua kila kijiji nikipita huwa mnaongea kwa uwazi, na mimi nasema kwa uwazi, kama ninacho nawaambia, kama sina sina, tunafanya, mnajua historia tulikotoka. Lakini nawashukuruni sana leo. Leo mmefunga kazi. Na nimefurahi kwamba huyu kijana huyu matokeo amesoma Isimani Lwanga huyu sekondari. Amesema kweli, maana walijipania huko wanatoa mzee.
Huwezi kunitoa mimi mpaka hawa watakaposema. Nikiamua mimi au hawa wakisema ndipo mtanitoa. Sasa mkiwa mnapangana huko siku nyingine muwe mnaniuliza kwanza, mzee unakwenda au? Mkisikia siendi muje, mkisikia naenda matokeo ndio yatakuwa haya haya. CCM oye! Lakini nawashukuruni, this time around mmeendesha kampeni kiungwana ki CCM, mmefanya vizuri. Maana kwa tabia huwa tunasikia mkienda huko kazi yenu wote kunitukana tukana mimi. Mkitukana ndo kabisa hawa wanawapa laana hao. Hamtapita kabisa. Kwa hiyo mimi nawashukuruni sana kwa vyovyote vile, hata siasa ya Mwenyezi Mungu, hata utaratibu wa kawaida tu wa maisha, lazima nitatoka. Nitakaa siku, hata kufa sikuko. Kwa hiyo lazima nitatoka. Kwa hiyo tuendelee kushiriki katika shughuli mbalimbali ili wananchi hawa waendelee kuwakumbuka. Ili mzee Lukuvi huyo mnamuita mzee Lukuvi akitoka basi wajue nani mwingine. Na mimi najua na nimewaambia kule nje, ningetangaza kama naondoka msingekuwa nane, mngekuwa na nyinyi 50, kwa sababu mimi najua walioniuliza kwamba unaendelea na wakaacha ni wengi. Nataka kuhakikishia siku naondoka nitapita kwenu wote, nitawaambia na Watanzania wajue, ili kila mwenye nafasi ya kutia nia Isimani isiwe ya kunong'onezana, hii ya kuviziana, kila mtu apate nafasi. Wako wengi ambao wananiheshimu mimi hawaji, lakini nitatangaza wazi, nitawaambia. Lakini lengo langu kubwa nasema leo kwamba kwa kweli niliwiwa na heshima mlionipa. Heshima yangu mimi, nimeanza ubunge na Dr. John Pombe Magufuli mwaka 95. Hivi mimi leo namkimbiaje? Tumeanza pamoja. Hata yeye juzi amesema tumeanza pamoja. Yeye rais kawapeni watu wa heshima, watu wa Isimani, mbunge wao kampa uwaziri. Tunaenda kwenye uchaguzi, anasikia nimeacha. Kwa kweli sio heshima. Diva ngumu silila de. Au vipi? Kwa hiyo kwa kweli mimi nasema nguvu mlionipa leo ni nguvu kubwa, mmenipa changamoto kubwa, na hizi ni salamu tosha kwa Mheshimiwa Magufuli kwamba mnamuunga mkono. Maana mimi angenijua wapi kama sio Isimani? Mmemchagua mbunge wa Isimani, naye kamuona, kampa uwaziri miaka 5. Hii ni heshima kwenu. Lakini najua mmempa heshima kubwa Mheshimiwa Magufuli. Sasa nataka funga kazi ya mwaka huu, lazima tuvunje record. Kwa kura za Mheshimiwa Magufuli this time around lazima tupige 100 kwa 100. Piga huwa lazima iwe 100 kwa 100. Mwaka 2015 zilipungua kidogo, na nyinyi mnajua sababu. Ile ilifanya hivi. Na nataka kuambia yule kijana hata wakikuja wangapi kwa sura hizi za mwaka huu sidhani kama atapenya kijiji chochote. Nataka tujitahidi tuchukue madiwani wote kwenye ubunge, lakini kwa Mheshimiwa Rais kwa kura zake lazima ziwe zaidi, ili kuonyesha kweli mnamuunga mkono, mnamheshimu, na hizi rasharasha za maendeleo nilizowadokeza kumshukuru kwamba bila yeye msingefika hapa. Nataka kuambieni huu ni mwanzo. Miaka 5 hii anayomalizia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Isimani itakuwa zaidi hapo sana. Mimi najua, lakini kwa kawaida huwa anasema ninapoyaona yamekaribia, kwa sababu hata huku kwenye taifa huku mambo makubwa ambayo yangehitaji mapesa mengi ndio yanayafanya sasa. Baada ya muda haya mambo makubwa kabisa yatakuwa yamekwisha. Sasa nguvu zitaelekezwa huku. Nani alijua kama na sisi watu wa Isimani tungepata hospitali ya wilaya? Nani anajua kwamba ndani ya jimbo la Isimani sasa tuna chuo kikubwa cha VETA kinajengwa ambayo vijana wetu watajifunza huko jimbo la Isimani hata kutengeneza simu. Chuo kikubwa kabisa. Nani anajua tungekuwa na umeme katika vijiji vyote isipokuwa viwili tu, na sasa tunakwenda kuweka umeme katika vitongoji vyote. Nani angejua tunaweza kuwa na mradi mkubwa wa Isimani wa pili? Watu wa Pawaga mkumbuke, Mheshimiwa Kikwete alishawahi kuzindua maji, lakini ule mradi umekufa kama alivyosema ndugu yangu Itunundu. Lakini leo Dr. John Pombe Magufuli ametuletea zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 700 kuanzisha mradi mpya wa tarafa ya Pawaga ambao sasa hautamwacha mtu. Nani angejua leo pamoja na sarakasi zote tangu uhuru, leo angalau Dr. John Pombe Magufuli Amekomesha maji Izazi, leo wana maji. Imebaki tu kupeleka makuka na mabati ambaye ndio kazi inayofuata. Na kule kwingine kule Kinyali na sehemu nyingine tunaangalia uwezekano kama maji ya Migoli yanaweza kufika. Lakini nani angejua kwamba hii tarafa ya Isimani ya katikati kama angalau tungeanza utekelezaji, maana tumekuwa tunapiga danadana. Leo kama nilivyowaambia, mabomba zaidi ya bilioni 1 na kitu yameagizwa kiwandani kwa ajili ya kubadilisha mfumo wote wa maji wa Isimani kuanzia huko juu yanakovuja Mbigili. Lakini tanki kubwa la mapokeo litakalosaidiana na yale matenki mengine lenye lita 200,000 linajengwa Isimani. Karibu sijui ni wapi, mimi sijaenda, lakini watu wa Isimani katikati pale lazima wanajua. Sekondari. Na wiki hii kuanzia kesho mtaanza kushuhudia watu wakichimba kwa makundi mtaro kutoka Kisinga kuelekea Isimani. Watashusha Mkungugu maji, watashusha Nyang'oro maji, nani pale watashusha Mkungugu, watashusha pale Ndolela, watayajaza, lakini wataendelea kusambaza kwenye vijiji vya kata vya Kihorogota. Lengo ni kwamba lazima tuwe na njia mbili Isimani za kupata maji. Tumeongeza nguvu kuongeza maji ya mjini kwa sababu yale maji ya Mbigili wakati mwingine yanatufanya tupate kwa zamu. Tunataka mradi huu ukiisha mwaka huu tuwe na uwezo watu kuchota maji kila siku ya Mungu ndani ya Isimani. Tunao mpango mkubwa wa kukarabati barabara zenu. Nimesema mimi nawaambia sio kwamba nilikuwa na jinadi hapa kwa sababu ya kupata kura, lakini nina hela sasa hivi ziko TARURA pale mkoani. Jungu kuu alikosi ukoko. Hivi watagawana huko halafu na mimi wasinipe hata kidogo. Ziko pale. Kwa hiyo huko Maoninga huko sijui Buluba kwenda Makadupa sijui kule Mloa kwenda Pawa, subirini tu mtaona. Endeleeni kunipa ushirikiano. Hata simu zenu na message huwa zinanisaidia kuwasukuma. Jana mtu wa Mboliboli ameniambia mtu wa TANESCO sijui sasa amekuja mtu wa TANESCO. Kuna watu wakinyika kule transformer inaharibika, wakiniambia napata sababu ya kuwatuma. Watu wa Izazi sijui Mboliboli waliniambia barabara kutoka Izazi Mboliboli hakuna, tumeleta milioni 200. Watu wa Maoninga maji hakuna, tumeleta milioni 50 za kurekebisha. Kwa hiyo simu zenu zile message huwa zinanistua na mimi natumia kauli yangu na mimi kusukuma watu fulani fulani. Kwa hiyo ndugu zanguni, nyie Vanyalukolo wangu, sisi na nyinyi ni ndugu. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuendelee kushirikiana kama nilivyosema. Mimi niko kazini, hawa wanajua, hawa wote waliokaa meza kubwa wanajua mimi niko kazini kwa ajili ya Isimani leo mpaka baada ya uchaguzi. Sisimami. Waziri wangu niliopewa haunizuii kuja Isimani. Takuja kwa gia ya waziri huo huo nakagua miradi lakini pilongana. Ndugu zangu, nawashukuru sana. Mwenyekiti wa wilaya nakushukuru sana kwa kukalia kiti chako vizuri, Mwakiwere. Mwenye msimamizi wa uchaguzi nakushukuru sana. Katibu wa wilaya najua umetoka jasho sana, nakushukuru sana. Wasimamizi wengine mliopo huko, mwenyekiti wa UWT na wajumbe wengine, wajumbe wa kamati ya siasa, shehe kwa dua zako na padri, na washukuruni sana ndugu zanguni. Lakini leo nilitaka na mimi nimshukuru mke wangu, njoo hapa wakuone kidogo. CCM oye! Ukiona vyaelea vimeundwa. Ndinaseka bibi ipa huyu yaiteleka fenzu siloko kidumu kidumu kiki bati simenti mlukabulage kwali yaiteleka ndina Yerumina Sekavindi ipa ye yaiteleka. Nimeona leo nimlete rasmi, huwa anakujaga kwenye vikampeni huko, lakini leo nimtambulishe rasmi na yeye amefurahi leo. Nilikuwa nakwambia mimi nikitoroka nyumbani wiki tatu na kwenda kwa ndugu zangu ndo hao. Wakati mwingine namuibia kwenye akaunti yake, mmeniambia bati 100, mimi namuibia hela nanunua bati. Sisubiri za serikali. Vile huyu mama amekuwa msingi mkubwa wa uhimilivu wangu kufanya kazi hizo jimboni. Namshukuru sana. Mungu awabariki sana. Mimi baba yangu alikuwa na wake 12 anapofariki. Baadhi ya wadogo zangu wako hapa. Hebu simame nyewe wawili. Hawa wadogo zangu hao. Unaona tunavyo nani kidogo. Hawa ni wadogo zangu wako Dar es Salaam. Huyu wa kulia ni mwanasheria wa bunge, huyu Mosi. Hebu nyoosha mkono. Yule Zaveri alikuwa manager wa NSSF, sasa wamemhamishia kwenye shirika la madini. Hawa ni wadogo zangu nao wamesema twende. Yule aitia sana ile ofisi.
Hakuna shughuli ambaye haniambii. Ukiwa na msiba tuivemba mbetu, lakini kupitia Tom. Ukiwa na taarifa imetokea ni Tom yuko haraka sana, kiungo kati ya kwenu. Wakati mwingine nyinyi hamnifikii, lakini ukipitishia kule kuna shida yoyote tunawasiliana mara moja. Kwa hiyo namshukuru sana Tom.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa. Au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.